Jean Noyoma anafanya maandamano. Awali wanaharakati wangejikuta gerezani kwa kufanya vitendo kama hivyo. Miaka miwili iliyopita, maafisa wa ujasusi waliomtesa na wengine wakati wa utawala wa Hissène Habré walihukumiwa. Waathiriwa bado wanasubiri fidia iliyotangazwa kwenye hukumu hiyo. Watu 40,000 wanadaiwa kuwa waathiriwa wa utawala huo. Habré aliongoza hadi mwaka 1990.
D'une manière générale, il n'y a pas
Hakika hakuna cha kusherehekea, lakini hata hivyo bado tunasherehekea.
Mais nous célébrons quand même notre victoire d'avoir obtenu la condamnation des ex-bourreaux.
Kwetu sisi ni ushindi kwa sababu waliotutesa walihukumiwa.
Mamia ya waathiriwa wanajiunga kwenye sherehe, wajane, manusura na hata vijana. Hassan Miafo alizaliwa gerezani. Mamake mwanamume huyo ambaye sasa ana umri wa miaka 33 alikuwa mjamzito wakati alipokamatwa. Aliachiliwa huru baada ya miaka miwili na akafariki miaka michache baadaye. Hassan alijifunza kutembea akiwa jela.
J'étais l'enfant chouchou de tous les prisonniers. On m'appelait Hassan par-ci, Hassan par-là.
Nilipendwa na wafungwa wote gerezani, walinifanyia kila kitu, na hata sasa nina marafiki wengi miongoni mwa waathiriwa, huwa hawaniachi, na wakati wanaponiona wanamuwaza mama yangu.
Déjà avec les victimes, je me fais beaucoup d'amis sont avec moi. Tout le monde, quand il me voit, il pense à la maman.
Hata ingawa maafisa wa ujasusi ndio walisababisha kifo cha mamake, Hassan Miafo hana kinyongo na yeyote.
Je connais bien un agent qui est mon voisin.
Mmoja wa majasusi hao ni jirani yangu, tulikulia pamoja na mwanawe wa kiume, na bado sisi marafiki wazuri hadi sasa.
Et avec son fils, on est des bons amis jusqu'à aujourd'hui.
Sifahamu mengi kuhusu babake, lakini ninachojua tu ni kuwa alikuwa na bado ni afisa wa ujasusi.
Mais je ne connais pas trop père parce que tout ce que je sais, c'est qu'il est un agent de la DDS.
Mtoto wa kiume wa jasusi huyo pia anaitwa Hassan. Wawili hao hawatenganiki tangu shule ya chekechea. Yule Hassan mwingine alifahamu kuhusu mkasa huo baadaye, baada ya watu katika kitongoji chao kuanza kuuzungumzia kisiri. Hali hiyo haijauvunja urafiki wao.
L'histoire de sa maman, qu'elle était aussi victime.
Hadithi ya mamake pia kwamba alikuwa mwathiriwa wa vitendo vya majasusi ilinigusa sana.
Touché.
Hapana, ilinivunja moyo sana. Na kisha nikagundua kuwa babangu yuko kwenye orodha ya watesaji. Hivyo tu ndivyo ilivyo.
Donc, c'est ça.
Hata chini ya serikali ya sasa ya Idriss Déby, wa Chad hawajapona vidonda vya kipindi cha Habré, lakini chama cha waathiriwa kinapigana na hilo kupitia filamu kuhusu kesi ya dikteta.
Niko hapa kwa sababu nataka kujua kilichotokea kabla nizaliwe. Nataka kujua kama walichoniambia ni kweli.
Avant ma naissance.
Watu huzungumza kuhusu Hissène Habré, lakini sifahamu chochote kuhusu kilichotokea wakati huo.
Kiingilio ni bure na wengi wanataka kutazama. Jean Noyoma ameridhika kuwa watoto wengi na vijana wamejitokeza.
Surtout les jeunes qui n'ont pas vu comment
Hasa nyie vijana, hamjapata nyakati ngumu kama hizo hapo kabla. Labda wazazi wenu waliwaambia kitu, lakini katika filamu hii mtawasikia waathiriwa wakielezea kilichotokea.
qui ont été découvertes.
Manusura wa utawala wa Habré wanapigania vitu viwili: fidia kwa waathiriwa na kuzuia kitu kama hicho kutokea tena nchini Chad. Ndio maana marekebisho ni muhimu.